Ni Simba msimu huu 2024 25 kwa maana ya ligi kuu.
CRDB na ligi kuu.
Kwa upande wa CRDB simwamini sana Simba kuwa bingwa, lakini upande wa ligi kuu naamini Simba anaenda kuwa bingwa na anaenda kuwa bingwa kwa sababu amebakiza mechi mbili dhidi ya dhidi ya timu zilizoshuka daraja, Ken Gold na wale wa Wanankulunkumbi Kagera Sugar. Hawachezi Yanga. Si wamesema hawachezi Esther? Kama Yanga hachezi Simba bingwa, yani Yanga ndo atampa ubingwa Simba. Maana ili Simba siwe bingwa ni Yanga acheze tarehe 15. Sasa maisha ni kuchagua, utachagua wewe.
Anaweza akapeleka timu.
Yanga Afrika, wewe unazo hizo taarifa? Mimi ninachojua Yanga achezi, na hata mashabiki wa Yanga wao wamesema wakiona taarifa ya kwamba wanacheza watawauliza viongozi waliowapa madaraka kuiongoza ile timu, kwa nini mliturubuni mwanzo hatuchezi, sasa hivi mmetugeuka mnacheza, nini kimewadanganya?
Hata wakiwauliza si wataingiza tu timu uwanjani, baadaye ndo watajua wanafanyaje.
Esther, ichukue kutoka kwangu mimi nilivyosikia kuhusiana na mlezi wa hii timu Bwana Mwigulu mheshimiwa akikiri hawachezi, mimi toka siku hiyo.
Mlezi wa timu ya
Wewe Mwigulu Nchemba, mheshimiwa waziri wa fedha, mmoja ya viongozi shupavu na wapenzi wa mpira kabisa wetu wa Tanzania, hauamini kama ni mmoja wa walezi wa Young Africans? Katika makarabashi ya Young Africans yeye ndo anaishikilia Yanga, yeye ndo mwenye Yanga yake. Ukikuta vyeo vya watu wamiliki wa Yanga ndio unakuta kina Mwigulu na viongozi wengine ambao wako pale. Kwa hakuwepo pale kwa makusudi, kwa sababu ya akili zake alizonazo, uadilifu, kupambana na kuhakikisha timu inafika mbali. So nilivyoona kauli yake anasema hatuchezi, mimi toka sikio nikasema hawa Yanga wako serious, hawachezi. Kwa maana yake kama hawachezi wanampa Simba ubingwa. Hakuna kanuni ya kuwapa Yanga ubingwa wakati hawachezi.
kwa hiyo watapokonya alama 15 daraja.
Sasa sijajua kwa sababu taarifa nyingine zinasema tu hawatocheza sio tu mechi ya Simba, hawatocheza mechi zote zilizosalia za ligi kuu. Hizo ni taarifa ambazo namnukuu ndugu yangu Zuberi George Mkala Boko alizizungumza, na ni mtu ambaye yuko labda karibu na viongozi wa Yanga, kwa naweza nikamwamini asilimia 1 kwa 1.
Mechi zilizobaki kwa namna gani?
Mechi tatu zote za ligi kuu nikimnukuu Zuberi George Mkala Boko ananiambia kwamba hawachezi kabisa hizo zote mechi zote Yanga Africa.
Kwa sababu gani?
Kwa sababu si mechi inayotakiwa kucheza inayofuata sasa hivi si dhidi ya Simba. Sasa hakutakuwa na haja ya kukataa ya Simba afu ukaendelea kucheza unachosha wachezaji wako. Hawana imani na bodi ya ligi. Kwa hiyo watakuwa na imani na bodi ya ligi pindi ambako watakamilishiwa mahitaji yao, madai yao wanaoyataka. Kama hawatokamilishiwa hawana imani na bodi. Kama hawana imani na bodi hawatocheza mashindano yanayosimamiwa na bodi ambayo ni ligi kuu.
Wewe kwa namna yako unalionaje hili swala? Yaani wewe ukiambiwa haya tumazi kushauri hapa Yanga wafanyaje?
Nitakuita siku nikitumiwa niandike barua kuomba msamaha mara tatu mfululizo, Esther, tutaandika wote kwa pamoja. Asante sana.